Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Nipo hapa katika soko kuu la Samaki Ferry katika uzinduzi wa hamasa kuelekea mchezo wa robo fainali kati ya Simba Sports Club mnyama mkali dhidi ya National Al Ahly Nadi El Karne, klabu ambayo ni kongwe katika bara hili la Afrika. Simba Sports Club kwa mara ya kwanza anakutana na Al Ahly katika hatua ya mtoano. Tayari wamekutana zaidi ya mara tano, huyu akishinda michezo miwili na huyu akishinda michezo miwili, sare ya mara moja kwa moja. Niko na Mr. Mikoi Kisugu na kwenda kuteta naye machache. Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Mwenzangu ni Shebi Digito nyuma ya kamera. Karibu, usituache mpaka tamati. Mikoi Kisugu.
Yes kaka.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mwezi 8 mwaka 1400 Hijiria.
Tuanzie kwanza hapa. Kwa mara ya kwanza Kwaresma na Ramadhan zinakutana. Baraka iliyoje hasa kwa upande wetu?
Kwanza ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Unapofika katika mwezi wa Ramadhani katika imani ya Kiislamu ndio mwezi pekee ambao Qur'ani ya Mwenyezi Mungu iliyoteremka. Ndio muda ambao ukikaa sana kwa Mwenyezi Mungu kwenda kufanya ibada, ndio wakati ambao dua anazipokea katika dua mustajaba, wataalamu wanasema.
Ndio.
Na ndio maana wana Simba katika muda huu tutafunga katika swala katika imani, na wale ambao wako katika rezu kwa lazima wataendelea tukiinamisha sura zetu chini. Kwenye tahiyatu ya pili mashehe wanatuambia Mungu anatoa wakati wa kupeleka shida zako kwake yeye. Kwa hiyo Mungu wakati ule anatoa nafasi ya kupeleka shida kwake yeye. Nawaambia wana Simba, tuambie Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, hakuna kinachoshindikana juu yako. Kwa unyenyekevu tunanyanyua mikono yetu kukuomba wewe uwape nguvu wachezaji wetu tuweze kuwasukuma na kuwatoa nje Al Ahly. Naamini kama tukisimama vizuri katika hiyo kuomba Mwenyezi Mungu na tukirudi katika aya moja, Mungu anasema alam tara kaifa fara, tukipiga vizuri usiende kumalizia pale ukakaa ukabaki, Al Ahly anaondoka katika ardhi Benjamin Mkapa.
Ndio. Ndio. Bana Mr. Kisugu, Simba katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na inaonekana ndio timu ambayo pengine inaweza kushabihiana sawa na National Al Ahly. Mmecheza mara tano, mara sita, mmepata sare mbili, mmeshinda mara mbili, mmefungwa mara mbili. Ukiangalia kwa ujumla wa namba tayari mnashabihiana, hakuna bingwa mbele yenu, mnakwenda kukutana naye katika hatua ya mtoano kwa mara ya kwanza. Nini kinakuja katika akili yenu mkiwa kama wapenzi wa soka?
Kwanza tunawaheshimu sana Al Ahly, lakini swali lako limenikumbusha mwaka 83 niko shule ya msingi Mtoni Kijichi. Siku ya Alhamisi tunakimbia ule mchaka mchaka ule.
Ndio.
Mwimbo wetu wa kwanza unasema mchaka mchaka, wengine wanajibu wanasema chinja. Mchaka mchaka, wengine wanasema chinja. Mchaka mchaka wa kwenda kuchinja umeanza.
Ndio.
Mchaka mchaka umeanza.
Kwenda kuchinja.
Wana Simba wote duniani, kila mwana Simba ana asili ya kujua mpira, na kila mwana Simba ana nafasi ya kumheshimu yule ambaye anaona kabisa huyu ana uwezo, yuko juu.
Ndio.
Wana Simba wote duniani tunawaheshimu Al Ahly kwa ubora wao, kwa ukubwa wao, kwenye facility namna ambavyo walivyowekeza katika timu yao. Lakini tunawaambia mwisho wa siku pichi ya mita 100 kwa Benjamin William Mkapa inakwenda kufanyaje? Inakwenda kuamua. Bahati nzuri niwaambie tu mashabiki wa Simba na wanachama, jana wakati timu inasafiri mimi nilikuwepo pale bandarini
Ndio.
na nilipata bahati ya kuongea na wachezaji wa Simba, wakanambia Kisugu, tunakutuma, nenda kawaambie mashabiki wa Simba, nendeni mkawaambie wanachama wa Simba waje katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kazi ya kumchinja Al Ahly tuacheni sisi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba, wachezaji wa Simba wameshaika deni. Wachezaji wa Simba wameshaika, ili tuwadai lazima tufike katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tutakapofika sisi saa 10 pale, uwanja ule umejaa.
Saa 10.
Sasa mwezi wa Ramadhani kuna nini? Futari inapatikana pale pale.
Shekhe, mechi saa 3, zaidi ya masaa 5 mbele.
Sheikh, kuna muda mwingine ngoja ngoja wale umiza nini?
Matumbo. Matumbo.
Foleni za Mbagala unazijua? Unaweza kukosa kuona starehe sheikh. Unaweza kusikia Mohamed Hussein Tshabalala ameweka dakika 7 goli hujaliona, utaangalia kwenye simu. Wana Simba wanakuja mapema, mimi nawajua.
Ndio.
Wana Simba wa boli, hasa wa hapa Feri mimi nawajua.
Ndio.
Watu wa boli wanakuja mapema.
Saa 7 kabla ya.
Na ndio maana leo angalia, wameacha biashara zao zote, ofisi zao hizo hapo hizo.
Ndio.
Lakini wameacha zote, wako kwenye jua kuhakikisha wanaisupport timu yao. Na ndio maana nikakwambia hapo awali, ule mlio umenijia usema mchaka mchaka, watu wa Feri wananiambia Kisugu mchaka mchaka umeanza, nenda kufanyaje?
Chinja.
Sasa nikupe siri, kuna mwamba mmoja akaniita hapa. Anambia Kisugu njoo, tumeenda nyuma pale Dubai. Anambia kaka tamba kokote Mwarabu akufa sita.
Bora bora kupazita.
Hao ndio watu wa feri. Kweli nakwambia kuna makuburi watu wa feri Mungu aliowapa, nikikwambia wewe unaweza usije kuwahoji tena.
Makulataini
Watu wako vizuri, wako sawa sawa. Hebu shangaa, samaki anajifia chini ya bahari, wao wanajua hapa kuna samaki anatenda ndoano wanatoa. Uone kama watu wa Mungu. Sasa akikwambia goli 6 unapinga nini? Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naamini kila mmoja ana hamu ya kuona kwamba tunawatoa Al Ahly, lakini hatuwezi kuwatoa Al Ahly kwa kupiga kelele, hatuwezi kuwatoa Al Ahly kwa kushinda kwa kumaliza kuongea. Tunaweza kuwatoa Al Ahly kwa sababu ya nini? Vitendo. Simba si ya mtu, Simba ya watu. Nirudie tena, Simba si ya mtu, Simba ya watu. Simba ikifungwa, kufungwa mtu, imefungwa nini? Simba. Mwana Simba yoyote, hususan wa watu wa feri, akiona mimi nikichukua ndimu nikitia katika mfuko Simba inashinda, weka ndimu kwenye mfuko. Ndio. Ukiona nikichukua kitunguu nikipiga danadana Simba anafunga goli 7, piga. Hii vita. Usichague silaha yoyote. Ukiona adui yako hii nikinyanyua adui anakwenda, unatakiwa ufanyeje? Watu wa feri nisikizeni vizuri, vita sio mtu mmoja hii. Hii vita kubwa. Unapokwenda kucheza na klabu ya kwanza kwa ubora katika bara zima la Afrika. Ngojeni nikuibieni siri wa watu wa feri. Afrika ina nchi 54 ambao wote ni wanachama wa nini? Wa CAF. Ukichukua vilabu kwenye hiyo nchi vina vilabu 810. Lete mawazo ya kibinadamu afu namba huyu ndio namba moja kwenye bara la Afrika. Shetu tuna mfupa mgumu. Tusidanganyane, tufanye kazi.
katika vilabu 800
Katika vilabu 810 unaambiwa huyu namba moja. Guys, tuna kazi ya ziada, wanasema tufanyeje? Tuache stories hizi. Nenda kwa bibi yako mwambie bibi Simba inacheza, Simba ikifungwa wewe sukari upate, omba dua. Bibi anatia dua, Simba inashinda, unapata hela. Hivi leo Simba akipaa kafungwa, utakuja feri? Utapata hela? Bibi yako atapata mkate? Nenda kijijini kwa bibi yako kamlilie, bibi Simba inacheza. Simba ikifungwa mimi mkate kupata shida, hata wewe utakuwa upate sukari. Tia dua Simba ishinde. Bibi anakuambia mjukuu wangu mezali imekuja, inshallah kwa Mwenyezi Mungu, Simba anakwenda kumtoa Al Ahly.
inapigwa kitu.
Tumeelewana? Kwa hiyo lazima niseme tunawaheshimu Al Ahly, lakini hatuwaogopi. Tunakwenda kuruka nao na tunakwenda kuwatoa katika uwanja wa Benjamin William.
Kisugu, kuna swala ambalo hivi sasa linaendelea hususan kutoka katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro akisema kuwa mnapaswa kuwa wazalendo. Shabiki wa Simba hapaswi kuvaa jezi ya Mamelodi Sundowns, shabiki wa Yanga hapaswi kuvaa jezi ya Al Ahly. Pengine katika hili swala linakwenda kuongeza utamu, ama nyinyi mashabiki mnakosa ile ladha ya utani baina yenu Simba na Yanga?
Swala la uzalendo hakuna mtu anaweza kupinga katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nimkumbushe kidogo Mheshimiwa Waziri, kwa sababu yeye mwanadamu na hakuna mwanadamu aliyefanyaje aliyekamilika. 1993 katika uwanja wa Uhuru, fainali ya kombe la Kafu, Simba Sports pamoja na ile Stella Abidjan.
Shamba la bibi.
Kuna mtu anaitwa Bori Zozo, goli la kaskazini, anatufunga goli la pili. Yanga wanaimba uzalendo umefanyaje? Umetushinda. Nimwambie tu waziri, wana Simba tutaendelea kuwa wazalendo.
Kama ilivyo kazi yenu.
Wana Simba tutaendelea kuwa